The gates of your enemies. Kwa sababu ukifaulu kupossess ama kumiliki lango za adui zako, maisha yako itainuka na itaenda into another level. Naamini ya kwamba kabla tumalize utaelewa the meaning of gates. Kwa sababu sasa mwingine anauliza, what are gates? Kwa sababu maybe ni kitu ambacho hujaisikia. Eh? Ushaisikia about Southern Gate, kuna maombi ya Southern Gate. Maybe hujaielewa what is this gate. Leo naamini ya kwamba kutoka hapo utakuwa umerefuka na katika maisha yako ya vita you go to another level in the name of Jesus Christ. Nataka tuingie katika kitabu cha Genesis chapter 22 verse 17. Genesis 22 verse 17. 22 verse 17. Uko pale kwa screen. Biblia inasema ya kwamba that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed, as the stars of the heaven, and as the sand which is upon the sea shore. And thy seed shall possess the gates of his enemies. Mungu alikuwa anaongea na Abrahamu na akamwambia, kwa baraka nitakubariki, kumaanisha I will bless you abundantly. That in blessing I will bless you. Na wakati huu Mungu anaongea na Abrahamu, Abrahamu hakuwa na chochote, hata mtoto alikuwa amepita miaka na hata mtoto hakuwa naye, lakini Mungu hapa anakuja anaambia Abrahamu ya kwamba that I will bless you, that in blessing I will bless you. Kwa baraka nitakubariki Abrahamu. Na ni kwamba kusema ya kwamba Mungu hana shida kutubariki. Amen. In blessing I will bless you. Na akaambia Abrahamu, and in multiplying I will multiply you. Nitakuongeza, nitakupanua. And thy seed as the stars of heaven. Huyu ni mtu ambaye anaongeleshwa na hata katoto kamoja hana, lakini anaambiwa ya kwamba your seed zitakaa kama nyota. Niko hapa kusema ya kwamba the promises of God are yes and amen. Najua kuna mtu ambaye you are carrying the promises of God with you. Kuna ahadi ambayo Mungu alikuahidi na inaweza kuwa imekaa miaka mingi. Nataka kukuambia ya kwamba they will come to pass. Hold on. Shikilia, zitakuja kupita. Abrahamu anaambiwa in blessing I will bless you, na yeye hakuwa na kitu, hakuwa na mwana. In multiplying nitakuongezea, I will going to increase you Abraham. Watoto wako watakaa kama nyota, huwezi hesabu nyota, ama the sun ambao huwezi ukaweza kuhesabu. Anapokuambiwa the seed shall possess the gates of your enemies. Mbegu yako, your seed, watamiliki lango la adui yako. They shall possess the gates of enemies. Na sisi we are the seed of Abraham. So ni sisi Mungu anaongelesha, we are supposed to possess the gates of our enemies. Praise the name of the Lord. In Psalms 107 verse 16. Zaburi 107 verse 16. Psalms 107 verse 16. Can we read together? 1, 2, 3. For he has broken the gates of bronze and cut the bars of iron into two. For he has broken. There are gates ambao huwa zinasimama mbele ya mtu. And God is saying, for he has broken the gates of bronze. Gate of bronze is a very strong gate. But the word of God is saying, has broken the gates of bronze and cast the bars of iron into two. Today, every gate that is standing on your way is going to be broken. In the mighty name of Jesus. Matthew 16 verse 18. Matthew 16 verse 18. Matthew 16 verse 18. Can we read it together? 1, 2, 3. And I also That you are Peter, and on this rock I'll build my church, and the gates of hell or Hades shall not prevail against you. The gates of hell shall not prevail against you. So there are things that are called gates. Praise the name of the Lord. Now gates can be physical, which are visible. There is a gate. That one is gate ambayo tunaona kila mtu anaona. Is a physical gate. Now also gates can be spiritual. Katika ulimwengu wa kiroho there are gates which you cannot see with these naked eyes. You have to have the spiritual eye to see these gates. Nataka kuonyesha the importance of gate in ancient time. Wakati wa Biblia, kwa nini lango ama gates ilikuwa so important? Katika nyakati za Biblia, ungesikia the city ilikuwa fence, ilikuwa inawekwa very thick wall around the city. Tuseme ni Nairobi, ingekuwa na ukuta umezunguka the entire Nairobi city. Na this wall ilikuwa very big, ilikuwa nono kabisa, kubwa kabisa. Na kulikuwa kunawekwa gate katika kila city. So ungetaka tu kuaccess the city, lazima ukitaka kuingia tuseme kama Nairobi, hauwezi pitia kwa wall, ungepitia the gate. So gates were very important during the time of the Bible, wakati ilikuwa wakati wa Biblia. It was important decisions were made at the gates. Important decisions. Kungekuwa na mambo ambayo ni ya muhimu sana, ilikuwa watu wajue, watu walikuwa wanaenda katika gate, wanaongea kwenye gate. That is number one. People also met at the gate for selling and buying. Ilikuwa gate was so important during the ancient time, kwa sababu ungekuwa una shamba ya kuuza, watu walikuwa wanauzia kwenye gate. Unanunua kwenye gate na unauziwa kwenye gate. So gates were very important during the ancient time. Also, disputes were settled at the gate. So gates was like a court of justice. Ilikuwa kama mahakama. Pahali ambapo mkikosana na mtu ama kuna kesi fulani, nyakati hizo kesi ilikuwa zinafanyiwa kwenye lango. Tuko pamoja? Pia the council running the city met at the gate. Wale ambao walikuwa wanaongoza the city walikuwa wanakutana kwenye lango. So gates were very important. Kungekuwa kuna announcement, public announcement. Maybe kuna kitu mtu anataka kutangaza kuhusu the city. The public announcement zilikuwa zinafanyiwa kwenye gates. Na tuseme adui alikuwa anataka kuattack the city. Unaona sasa the city was fenced with a very big wall. Adui akitaka kuattack the city, walikuwa wanatumia the gates. When the enemy wanted to attack the city, they concentrated on the gate. That is the importance of the gate. Na kwa hivyo kulikuwa katika gates, kulikuwa kunawekwa very experienced officers ama gatekeepers to guard the city. So wakitaka kulinda the city vizuri, walikuwa na concentrate katika lango na wanaweka very experienced officers ama gatekeepers to protect the city. Na kulingana hivyo nimesema nataka kuonyesha how gates are important even spiritually. Kwa sababu nimesema ya kwamba they are the physical gates that we see, and also spiritually they are also gates. Praise the name of the Lord. And maisha ya watu wengi imefungwa kwa sababu ya gates ambazo zimesimama kwenye familia zao. Kuna gates ambazo zimesimama kwenye mji ambao unakaa. Praise the name of the Lord. Nataka kuonyesha why gates are important spiritually. First of all, gates in the spiritual realm, they represent the point of access and control. Ukifika katika ulimwengu wa kiroho, tukiongea juu ya gates, ni pahali ambapo Ni pa kuingilia, point of access or control. Na territories are being controlled through gates. Praise the name of the Lord. Tuseme kama huu mji, the territories of this land of Gitaru is controlled through gates. So Gitaru, there is a spiritual gate. Now if you attack the gate, the people of Gitaru will be set free. Kwa sababu katika ile gate ambayo iko katika Gitaru, hapo ndio na control watu wa Gitaru vile wataishi. Ndio unaenda katika miji zingine, unakuta huu mji watu wamejaa walevi, kumejaa walevi. Because gate za huko ni za ulevi. Kwingine unaenda katika miji zingine, unakuta ya kwamba huo mji umejaa wendawazimu, kwa sababu gate za wendawazimu ndizo ziko mahala pale. So if you want to deliver those people, you have to deal with those gates. So gates control the territories. Also gates, spiritually, they control lives of people. And also gates controls, spiritual gates, they control the destinies. And spiritual gates can be godly gates and also can be evil gates. When I'm talking about gates, gates can be godly and also they can be evil gates. A good example ya godly gates, nataka tusome katika kitabu cha Genesis chapter 28 verse 10 and 18. Uone an example of a godly gate. So kwenu kunaweza kuwa kulifunguliwa a godly gate ama kulifunguliwa an evil gate kulingana na ile maisha ambayo mnaishi. Genesis chapter 28 verse 10 to 18. Genesis chapter 28 verse 18 to 10 to 18. The Bible says, and Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. So he came to a certain place and stayed there all night, because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head, and he lay down in that place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder set up on earth, and its top reached to heaven, and there the angels of God were ascending, and they were descending on it. So ingine. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham, your father, and the God of Isaac. The land on which you lie, I will give to you and your descendants. Also your descendants shall be as the dust of the earth. You shall spread abroad to the west and the east, to the north and the south. And in you and your seed all the families of the earth shall be blessed. Behold, I am with you and will keep you wherever you go, and will bring you back to this land. For I will not leave you until I have done what I have spoken to you. I have so many. Next one together.
Then Jacob
Next together.
And he was afraid and said, How awesome is this place! This is none other than the house of God.
This is none other but
The house of God.
the gate of heaven. Praise the name of the Lord. So kuna lango, kuna gates of heaven. Jacob alikuwa anaenda Haran na akafika pahali akasikia amechoka, na akajiwekelea, akachukua mawe akajiekelea, akalala mara pale. Na wakati alilala akaingia katika ndoto. Ambia mtu ndoto, it's good to dream. Akaingia katika ndoto, na wakati Amemuahidi, I'm the God of Abraham, nitakubariki, nitakutendea mambo yote. Praise the name of the Lord. Na akiwa mahali pale, Biblia inasema ya kwamba aliona ngazi ambayo ilikuwa imefika mpaka mbinguni. Na hiyo ngazi kulikuwa na malaika ambao walikuwa wanapanda wakishuka. So a gate is a place where angels ascend and descend. Either godly or ungodly. So when you hear a gate, inaweza kuwa kuna malaika wa Mungu wanapanda wakishuka, ama pande ile ingine ya shetani kuna mapepo inashuka ikipanda. Lakini hapa Jacob wakati alilala aliona malaika wakishuka wakipanda. Na ndio anasema ya kwamba wakati aliamka katika ndoto akasema, surely this is the gate of heaven. Ninaomba ya kwamba milango ya mbinguni tufungukie katika jina la Yesu. Ya kwamba hata wakati umelala malaika unaona wakishuka wakileta baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na sababu ya Jacob kuona malaika wakipanda wakishuka ni kwa sababu Abraham kuna wakati aliinua madhabahu mara pale. Abraham, in the book of Genesis chapter, utaenda usome Genesis chapter 12 verse 7 to 8. Abraham alikuwa amefika mara pale na alikuwa ameinua madhabahu ya Mungu mara pale. That's why wakati Jacob anakuja anakuta ya kwamba the ground already ilikuwa imetengenezwa. There was a godly altar. Praise the name of the Lord. Jambo la pili about the evil gates. Pale tulisoma ni kwamba Matthew 16:18 tulisema ya kwamba and I say unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail. So kuna the gates of heaven where you see the angels of God ascending and descending. And also there are gates of hell. Na ndio Yesu aliambia Peter, you are Peter, and upon this rock I will build my church, and gates of hell shall not prevail. Yesu aliahidi Peter akamwambia, lango za kuzimu hazitakuzuilia. Na mimi niko hapa kutangaza, hakuna lango za kuzimu zitakuzuilia katika jina la Yesu Kristo. The gates of hell shall not prevail. Katika kitabu cha Joshua 6, unakumbuka Biblia inasema ya kwamba Jericho was strictly shut down. Ilikuwa imefungwa because of the children of Israel. Haikufungwa kwa sababu ya watu wengine. It was tightly shut. Ukienda usome katika kitabu cha Joshua chapter 6. Mungu amewaahidi ya kwamba nitawapatia huu mji. Joshua na wana wa Israeli, Jericho nitawapatia. Lakini wakati wanafika Jericho wanakuta mji umefungwa. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba hata ikiwa ahadi ziko, hakuna ahadi utapata in a silver platter. There is battle to fight for you to possess your land. Praise the name of the Lord. Let me tell you, life is about battle. There are many promises about tumeahidiwa, lakini hautazipata very easily. Wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa ya kwamba ule mji nimewapatia, hata mfalme nimeumpatia, na kila kitu kiko pale katika ule mji nimewapatia, lakini lazima mupigane ili mupossess the land. Hallelujah. For you to possess your possession, be ready to fight. Because it's true is there. Mungu amekuahidi, shamba iko pale, lakini imemilikiwa na mtu mwingine. So lazima upigane mpaka uhamishe huyo mtu aondoke, akuondoke. Ni kweli kuna kazi yako Mungu amekuahidi, you are struggling na kuomba Mungu nipatie kazi, lakini hautaipata easily kwa sababu kuna mtu amekalia hiyo kiti yako ya Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba zile baraka ambazo unatafuta, God has already given you. But there is battle to fight to possess them. Hallelujah. In the book of 1 Thessalonians chapter 2 verse 18. Biblia inasema ya kwamba wherefore we would have come unto you. Huyu ni Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Thessalonike. Even I, Paul, once again, but Satan hindered us. Tungekuja si mara moja. Na unajua huyu alikuwa apostle. Anaambia hii kanisa, tungekuja si mara moja, hata ya pili tungekuja. Lakini there was a gate that was blocking our coming. So ikiwa apostle, kuna gate ambazo was blocking him. What about you and me? Praise the name of the Lord. Mimi naomba ya kwamba all those barriers today, all those gates, we are going to deal with them today. In the mighty name of Jesus Christ. Evil gates are spiritual barriers that restrict progress and bring delay and delay breakthroughs. Evil gates, they are spiritual barriers. Ni vizuizi ambazo ni za kiroho. Huwezi ziona na macho, but they are there spiritually. Ambazo zitakwambia this is far you can go. Unakuta in a family there are those gates inasema ya kwamba hawa pahali ambapo tumewaruhusu ni wasome only up to form 4. They cannot go beyond that. If you try, you are hindered. Unakuta wengine wanaambiwa huku nimewaruhusu tu waolewe, lakini kupata watoto no. Those are gates of restriction. In other families unakuta ya kwamba hakuna mtu anaweza enda abroad because there are gates ambazo zinasema hawa watu wote tumewafungia milango, watakaa in Kenya only. Try to go abroad, utakuwa deported. I've had cases. Mtu amejaribu mpaka ameenda America only to be deported. Na hakuna any good reason. Because gates za kwao zinasema huwezi ukaenda America, huwezi ukaenda abroad. So unless you deal with those gates, utajikuta uko abroad. Within no time you are back. You are back to Kenya. I was listening to another preacher, I think yesterday. Na alikuwa anasema ya kwamba alikuwa amewekewa pale gate ya kwamba hangeweza kwenda Amerika, lakini alimanage kwenda Amerika. Na wakati angejaribu kwenda Amerika, mamake alimuuliza, sitataja kwa sababu utajua ni nani, ni Amerika wapi? Huyo already mamake ameweka gate. Kijana yangu, ni Amerika wapi? Ni Amerika umeenda. So kumaanisha mamake hapo anataka aende. So amemwekea gate ya kwamba hastahili kwenda Amerika. Lakini akajikuta ni mhubiri, akajikuta kwa mahala pale. Akakaa akakaa. One kuambiwa you are here illegally. Na ni mhubiri, you are here illegally. Na akaambiwa within no time jitayarishe, tunakurudisha Kenya. Anarudi Kenya, hakuwa amejiandaa, hata pesa hana. Amejikuta airport na pesa kidogo. So alikuwa anafikiria, what do I do? Hakuwa anataka kwenda kwa watu wa aibu. So alikuwa amesema ya kwamba nitaenda in another county, niende nifanye kile nitafanya. Because he was disappointed. Lakini akakumbuka mamake alimuuliza, ni Amerika wapi? Praise the name of the Lord. So parents wanaweza kuwekea restrictions za gates kulingana na ile maneno ambao wananena katika maisha yako. Relative members wanaweza weka gates katika maisha yako. Wanasema hii familia hakuna pahali wataenda, hawatasoma. Yes, unakuwa werevu katika familia, lakini you're not going anywhere because you are in call. Alisema hamwezi mkafaulu in life. Those are gates. Now those gates we are dealing with them today in the After frustration. Because kuna wazazi walikuwekea gates. Praise the name of the Lord. But I'm here to tell you, we are the seed of Abraham. And God has promised us that we are going to possess the gates of our enemies. So leo hii, we have to possess the gates of our enemies in Jesus' name. Sijui babako alisema nini, akasema hautaioa, na ni kweli umejaribu kuoa hautaweza. Leo hiyo gate tunaileta chini katika jina la Yesu Kristo. Relative members wanaweza kuwekea gate. Shosho anaweza kuwekea gate kwa pia wewe hautaolewa, wewe utahangaika katika maisha. Na unakuta ni kweli umehangaika kwa sababu shosho yako ama your grandfather aliweka gate katika maisha yako. But we have the power to break every gate in Jesus' name. Nakumbuka wakati nikiwa I was in college, nikasema nilikuwa na maono kubwa, nikasema I have to do driving. Na hii driving sikuwa nafanya driving niendeshe mtu mwingine, nibebe mtu mwingine. Nilikuwa nafanya kwa sababu I had a vision. One day I will own my own car. Miaka mingi nikikwambia ni miaka ngapi? You will be surprised. But I remember my dad aliuliza, sasa gari ni ya nini unajifikisha? Sasa gari ni kumaanisha I am not supposed, ameweka gate. Aliposhua nimekaa bila kuendesha gari. Praise the name of the Lord. Driving license yangu ili expire, sija renew many many years. Nimerenew last week. Sasa hivi at least dhani nimeanza kwa sababu I think I have dealt with those gates. Sasa hivi sasa nabeba pasta na waleta mpaka kanisani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna gate aliweka. So unakuta hauna interest. Yes, you have the driving license, lakini huna interest, gari iko pale. Hauendeshi, you don't have interest because there are gates ambazo uliza, sasa gari ni ya nini? Driving ya nini unafanya? Kumaanisha because I'm not supposed to drive. So unless you deal with those gates, your life is going to be limited. Praise the name of the Lord. So evil gates are spiritual barriers that restrict progress and delay breakthroughs. Unakuta katika maisha yako there is a lot of delay. Unacheleweshwa kila kitu. Ikiwa ni kazi inacheleweshwa. Ulisoma ukapata madigrii lakini unapata kazi after 10 good years unapata kazi. In marriage unakuta ya kwamba unacheleweshwa, unaolewa ukiwa miaka 40. Kila baraka unakuta imecheleweshwa. Kupata watoto, Yesu unaolewa, lakini unakuta umecheleweshwa, unakaa miaka 5 kabla uconceive. Because there are gates that ambazo zimewekwa mbele yako. So evil gates are spiritual barriers that restrict progress and delays breakthroughs. Evil gates work to limit people and oppress God's people. The work of these evil gates is to limit, kuleta limitation na kufinyilia watu, oppressing God's people. Unakuta in a family there are gates of sicknesses. Hao watu kila wakati wanashinda kwa hospitali kwa sababu kuna gates of sicknesses. Praise the name of the Lord. And I want to say that altars are spiritual gates, gateways that permit spiritual traffic. Altars. Wakati Abraham aliinua madhabahu, ndio sasa Jacob anakuja analala pala pale kwa sababu ya ile madhabahu Abraham aliinua. That's why Jacob aliona malaika wakipanda na wakishuka, because kulikuwa na godly altar. Praise the name of the Lord. Na ukitaka maisha yako iweze kupanuka, iweze kuendelea, raise a godly altar. Inua madhabahu ya kiungu. Kwa sababu the moment you raise a godly altar, the angels will be ascending in your life and descending. Na unajua malaika wakitoka mbinguni lazima wakaleta good goodies, vitu mzuri mzuri. Amen. Just imagine kila wakati angels are ascending and descending because of you.
Spiritual trafficking. And I want to encourage you, raise a godly altar. Inua madhabahu ambayo ni ya kiungu. Sitaongea juu ya altar because that is another topic. Lakini I want to encourage you, raise a godly altar. Because familia nyingi ambazo tulitoka, they raise ungodly altars. And those are altars that are controlling the gates of our family. Lakini unakuta familia haziendelei kwa sababu our grandparents, our grandfathers, our forefathers, they are gates ambazo waliinua that were ungodly. That's why you see, instead of angels ascending and descending, those are demons ascending and descending. Bring your kind of evil in our families. Now, if altars are shrines, they are gates open to demons. Ukiona ya kwamba in your family there is a shrine, kuna pahali wanaendaga wanaabudu, kuna altar ambayo imeinuliwa, utakuta ya kwamba there's going to be a lot of struggle because already in your life or in that family they have opened a gate for demons to ascend and ascend. Praise the name of the Lord. In the book of Psalms 24, verse 7 and 8. Psalms 24, verse 7 and 8. Biblia inasema ya kwamba lift up your hands, your heads, all ye gates. So gates, they have what? They have what? Vichwa. Eh? Umeshaona gate iko na vichwa. But the Bible is saying, lift up your heads. Tusome pamoja. Lift up your heads, you gates, and be lifted up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Aya, gate inauliza, who is this King of glory? So gates, they have mouth, they speak. Who is this King of glory? Anajibiwa, the Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Hallelujah. The Lord is mighty in battle. Even if gates zinauliza, who is this King of glory? Na here we today, tuko hapa kuongelesha every gate in our lives that are restricting us. Gate in our family ambazo ziliwekwa mara pale, we are here to tell those gates, lift up your hands, all ye gates, that the King of Kings may come in. Who is this King of Kings? The Lord mighty in battle. Praise the name of the Lord. Today we have the Lord who is mighty in battle. Hata ikiwa kuna geti liliinuliwa katika maisha yako, sikuzuilie. Today we have the King of Kings, the Lord of Lords, who is mighty in battle. And all the gates are going to be lifted up in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. How do you deal with these gates? Because they are there, gates are there. Nisema ya kwamba in territories, kama huu mji wa Gitaru, there is a gate. And in ministry kunakuwa na gate ambayo ina control. In our lives there are gates. Katika kila familia there are gates. How do you deal with these gates? Number one is repentance. Ukiangalia unaona ya kwamba kuna vizuizi hapa, there is gate in your life. Lazima kuna dhambi ilitendeka ili hiyo lango likuwe mara pale. Kwa hivyo jambo la kwanza, repent your sin. Number two, you have to declare the gate closed or destroy those gates. Kwa sababu tulisema this is access point. So ikiwa pale huwezi uka access gari na huwezi ukatoka, umefungiwa. Declare the gate closed by the blood of Jesus, you will destroy the gate. Or you pull down and destroy those gates. Praise the name of the Lord. Number three, pursue the evil traffic and recover what they have stolen. Evil traffic tumesema ni ascending and descending. Because there's something ambao wakati wana ascend, wana descend, there's something they come and see from the land.
Kuna wakati Daudi ametoka katika vita, na wakati ametoka katika vita in Ziklag, wamepata ushindi mkubwa sana, na wakati wamerudi wakakuta ya kwamba watoto wao wamechukuliwa na maadui zao, wake wameenda, na people watu ambao walikuwa na Daudi wameenda katika vita na Daudi, wakaanza kuinukia Daudi. Daudi akashindwa nifanye nini, kwa sababu alibaki peke yake. Remember, umetoka katika ushindi mkubwa, one kukuta kwao kumevamiwa, so everybody was against. Wewe ndio umesababisha mke wangu ameenda, wewe ndio umesababisha watoto wangu wameenda. Na hapo hapo Biblia inasema ya kwamba David encouraged himself in the Lord, akajitia moyo katika Bwana. Alafu akamuuliza Mungu, do I pursue them? Will I overtake them? Mungu akamwambia kwamba pursue them, you overtake them. So you have to pursue what has been stolen by your enemy until you overtake them in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Nimesema pursue the traffic and recover what they have stolen. Can we read the book of Isaiah 45? Ninapomalizia Isaiah 45. But it's already there. Okay. Thus is the Lord to the anointed, to Cyrus, whose right hand I have held, to subdue nations before him and loose the arm of kings, to open before him the double doors, so that the gates Umetuondolea. Imetoka hiyo. Isaiah 45. Thus says the Lord to his anointed, aya tuendelee. To Cyrus, whose right hand, unasoma? Whose right hand,
I have held to subdue nations before him, and to loose the arm of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut.
nasoma peke yangu. Next.
I will go before you and make the crooked place straight. I will break in places the gates of bronze and cut the bars of iron.
Aha, endelea.
I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel.
Amen. Thus says the Lord who is anointed. Si tuko na anointed in the house.
Amen.
Praise the name of the Lord. You can put your name there instead of Cyrus. Thus says the Lord who is anointed, whose right hand I holden, to subdue nations before him. Just imagine God is holding our hearts. I loose the loins of kings to open before him the two-lidded gates, and the gates shall not be shut. Praise the name of the Lord. Jericho was tightly shut. So wana wa Israeli hawangeweza kuingia ndani and possess their possession. Na hapa Mungu anasema ya kwamba I'm going to go before you. I will open before you the two lidded gates, and the gates shall not be shut. Mi naona ya kwamba zile gates ambazo zilikuwa zimewekwa mbele yako, Mungu anasema I'm going before you. Praise the name of the Lord. Those gates shall not be shut. Utaweza kuingia na kumiliki baraka zako, kwa sababu zile lango ambazo zilikuwa zimewekwa, Mungu anasema nitaenda mbele yako na nitazifungua. So utaweza, ukifunguliwa, si unaingia unamiliki. Praise the name of the Lord. Anasema I will go before thee and make the crooked places straight. Zile njia ambazo zimekuwa crooked because of the gates. God is going before somebody tonight.
Amen.
And he's going ahead of you to make those crooked ways straight.
Amen.
In the name of Jesus, I break in pieces the gates of brass
Amen.
and cut into sunder the bars of iron, and I will give thee the treasures of darkness.
Hallelujah. Amen.
So kuna treasures, Vitu za dhamana, lakini because Already have been released in the spiritual realm.
Amen.
That's why in the book, I think Galatians, Biblia inasema ya kwamba I have blessed you with all spiritual blessings. Eh? So they are there. Whatever you are praying for, whatever you have been crying God for, is there in the spiritual realm. Already they have been released. It's only gates among they are hindering you to access those blessings. Daniel anaamua kufunga. Na wakati anaanza kufunga, anazuiliwa na the king of Persia. Now this was not a physical king, was a spiritual king ambaye alizuilia jibu la Danieli, na ikabidi Danieli aombe 21 good days. Lakini Mungu anakuja anaambia Danieli, from the first day ulianza kunitafuta ndio tuliachilia, lakini the king of Persia was holding your answer. The gate was holding your answer. Praise the name of the Lord. So baraka zako, they are there already, God has released them. But there are gates that you need to deal them mpaka baraka zako si manifest in the physical. Praise the name of the Lord. And I give thee the treasures of darkness and hidden riches of sacred places, and thou may know that I, the Lord, who call thee by name, am the God of Israel. Praise the name of the Lord. Ni ombi langu ya kwamba every gate that have been standing on your way, that today they are coming down in Jesus' name. They are going to lift their hands in Jesus' name. Because there is a King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ, who is powerful, who is going to deal with these gates. In the mighty name of Jesus Christ. So every spiritual barrier, restriction, delays that have been there in our lives, because there are gates that are hindering us. Today I want us to speak to those gates and tell those gates, hear the word of the Lord. Lift up your heads, you gates, that the King of Kings may come in. Who is this King of Kings? The Lord mighty in battle, in Jesus' name. Tuko tayari kuomba? Naomba simama na mimi.